Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Sana wako hapa kwa ajili ya, na lengo lao ni moja.
Kwa kweli
Lengo ni kubwa lililotuleta hapa ni kuhakikisha wana support kazi zetu ambazo tunafanya, au sio bana? Shilole pamoja
Msechu, Msechu, Msechu,
namshindia kofi la Uchebe sasa hivi. Sasa hivi. So all in all, we are here kwa ajili ya kuongea na watu, pia tupate maoni mawili matatu. Mmeangalia video basi utulie.
siwezi. Kwa nini nimemtaja Msechu?
Umeona akili zake ndio maana apigwa hapo. Okay.
Jamani, Baba Levo, video zote nimeziona, lakini Msechu.
Nini? Okay, we need to continue. Tunataka tuendelee.
Continue for what?
Tunataka tuendelee.
I don't know what to continue. Sikuelewi kama utaniua.
Bila kutulia tukamaliza.
Oh, jamani mwenzenu nacheka sana. Baba Levo utaniua.
Unapata ka ugonjwa kaka kucheka. Nadhani mnakajua kaka ugonjwa. So we need some people.
Aliacha wewe toka mimi sitaki mambo yako. Mama, jamani nakufa. Baba Levo utaniua.
Shishi. So all in all, tunatakiwa tuendelee tumalize.
Nakusikia, usinichekeshe sana sasa mimi nashindwa.
Okay. So ni zamu yako sasa uweze kuongea na maraia.
Sawa.
Hizi ni media ziko hapa, na kama vimeshavurugika, kichwa kishavurugika useme. So cancel interview basi.
Okay. Jamani, habari zenu za usiku. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari. Wote ambao mmeweza kufika hapa katika kiunga changu cha Shishi Food kwa ajili ya kupremiere my new video, my new joints song. Asanteni sana kwa kuweza kufika hapa. Niseme tu nawashukuru sana wote ambao mmeweza
Participate.
kuparticipate. What's the meaning? Kuparticipate.
Bado endelea na watu
Kuparticipate.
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 Rudia tena hiyo mpaka ikae sawa.
Kuparticipate. Hivyo hivyo. Yaani kuparticipate ni kwamba kujumuika na mimi kwa Kiswahili. Asanteni sana. Na vile vile nimefurahi sana kwa kweli kuona kila aina ya msanii mwenzangu ambaye amefika hapa leo. Wote siwezi kuwataja kwa majina, lakini wote waliofika hapa wamekuja kwa ajili ya, kwa sababu tu tunaheshimiana na wananipenda na wanapenda ambacho mimi ninakifanya. Nakushukuru sana dada yangu Ray Jones, popote ulipo, umekuwa ukihangaika na mimi tangu mwanzo mpaka sasa. Mungu akubariki sana. Vile vile niwashukuru sana House of Memory, jamani, Mungu ataniua kwa kuweza kuwepo hapa, kwa sababu wana participate na wenyewe ni nafasi kubwa sana kwa ajili yangu. Kaka yangu anaitwa Amani Martin, huyu ni business partner wangu kwenye biashara zangu, zile hela nyingi. Tukisema hela nyingi na maana huyu ana including kwenye mambo yangu ya mabenki. Sitaki kutaja benki zangu, lakini yeye ndo ana sign ma documents na kila kitu, hela zinaingia banka na mambo yanakuwa mazuri. Bile Baba mtaalamu fundi manyumba kama unavyomuona hapa, huyu ni kaka yangu, rafiki yangu ambaye nilishampa mitego mingi lakini alishindwa, akasema Shishi atabaki kuwa dada yake. Mpaka leo namheshimu sana, hakuna kama Bile Baba mtaalamu fundi manyumba. Makofi kwa Baba Levo.
Unakataa nini?
Makofi ya nini? Endelea. Waambie watu.
Si ndio nawaambia watu. By the way, mimi sijui kunegotiate biashara zangu, ila Amani Martin unamuona behind of me, huyu hapa ni mdogo wangu, anaweza ku manage muziki wangu kwenye biashara na mambo yakaenda kuwa mazuri. That way unaona mimi napata ma brand ambassador. Kama juzi nilikuwa brand ambassador wa GSM, alikuwa yeye ndo alifanya. Nimekuwa brand ambassador wa Rexego Benki, yeye ndo ana participate. Nimekuwa brand ambassador zote unazoziona za kibiashara ni yeye anapambana kwa ajili ya kuona Shishi as a Shishi na brand ya Shishi inazidi kupaa juu. Leo tumewalika hapa kwa sababu nilikuwa nazindua my new song ambayo inaitwa Viuno. Viuno ni nyimbo ambayo ameandika Baba Levo. Na hii sio nyimbo yake ya kwanza kuniandikia, hii ni nyimbo ya pili. Ananijua mimi kwamba Shishi anataka nyimbo za aina gani na anaangalia mziki unaendaje kwenye industry yetu. That's why ananiandikia magoma ambayo yako na hits. Kama mnavyoona, ili hapa goma kafanya yeye, kaniandikia yeye. Piga makofi mengi sana kwa Baba Levo.
Ongea na watu.
Okay. Baba Levo hajawahi kunichoka, hata tunagombana wakati mwingine hamjui, lakini ndio tuna hivyo tunaelewana. Mimi tena ni dada yake, hamna jinsi. Lakini ngoma ndio hiyo hapo, inaitwa Viuno, ambayo iko saizi iko kwenye platform zote ambazo mnazijua nyinyi katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook, au Audiomack, YouTube.
YouTube kote kote.
You can go to subscribe my YouTube channel on my page. You can see I have a new song, kwa kweli ndio hivyo tu. Kwa hivyo niweze tu kuambia ukweli, nashukuru and I'm proud to be like a woman like that in this world. Mmenipenda na mnanipenda, sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa inshallah. Endeleeni kunisupport pale ambapo mnapoweza na panapobidi, pale nitakapowaita kuhusu jambo langu.
Yes.
I don't have anything to give as you as because I don't have many many big many many.
Yeah.
Yeah, hivyo yani, umenielewa?
Yes.
So asanteni sana, Mungu awabariki.
Nyinyi sasa, yoyote mwenye swali lolote ambalo lilikuwa linamtatiza kuhusiana na Shilole, lolote liwe la zamani liwe lipya, tunaliomba litoke hapa. Leo ndo tunamaliza. Mtu asinipigie simu kuniuliza Shilole hivi na hivi na hivi na hivi, mimi ndo mume wake. Muulizeni yeye mwenyewe yuko hapa. So kama kuna yote ana swali, mic hii hapa.
Naitwa Shiza Ramadhani Kichuya, unaangalia PTV Tanzania.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.